Hamisi Mwaya Shombe, ni mtiania katika nafasi ya udiwani kata hii ya Chipaka, na pamoja na mambo mengine, lakini naomba nilete kwenu kwa ufupi kidogo yale mambo makuu ambayo yamenitia uchungu mpaka nikaona kuna kila haja ya kuomba hii nafasi. Ndugu zangu Wanachipaka, pamoja na kujitambulisha, mimi nimezaliwa katika mtaa wa Zagwira na kusoma hapa hapa kwenye shule zilizopo ndani ya kata ya Chipaka. Bahati nzuri nimesoma hapa Nyerere Sekondari kabla ya kuendelea na hatua zingine za kimasomo. Lakini kwa uzoefu wangu wa kuzitambua changamoto zilizopo ndani ya kata toka nikiwa mtoto mdogo, nimeona wakati huu ni wakati mwafaka, tena wakati uliojinyungua vizuri wa mimi kuweza kutangulia mbele, kushirikiana na viongozi walioaminiwa na wananchi, viongozi wa serikali za mitaa pamoja na chama, ili tuweze kuleta maendeleo yaliyokosekana ndani ya kata yetu. Nimewahi kushuhudia mambo mengi yaliyokuwa yakiendelea, lakini kwangu mimi nikachambua mambo makuu matano ambayo ndio niliyoona ni changamoto kubwa. Jambo la kwanza, tunayo changamoto ya umeme ndani ya kata yetu, hasa wananchi wanaotokea mtaa wa Katete. Wananchi wanaotokea mtaa wa Katete, barabara kuu imepita tu hapo mbele hapo, lakini kule mbele hakuna umeme ambao umewakuta. Wakati serikali ya Chama cha Mapinduzi imesambaza umeme wa REA nchi nzima, hata vijiji vilivyo mbali, lakini wananchi wetu wa hapa hawana umeme, na walikuwa na viongozi ambao walikuwa wangeweza kuwatetea, lakini haikuwezekana. Wapo wananchi wa mtaa wa Zagwira kule Kanabela umeme haujafika, lakini pia kuna sehemu hata maeneo ya Chipaka hakuna umeme. Nje na hilo hapo la umeme, bado kuna changamoto pia ya masoko na sehemu za kufanyia ujasiriamali. Wapo akina mama ambao wamekosa mahali pa kukusanyika kufanya kazi zao, na wengine wamekuwa wakiumbishwa, hasa wananchi wa kutoka mtaa wa Zagwira pale wamekuwa wakiumbishwa, hawaelewi. Leo atauzia kitu fulani barabara hii, kesho kutwa unamkuta mahali pengine. Ni kwa sababu ya kukosa kiongozi makini ambaye angeweza kusimama mbele ili aweze kunyumbua hayo mambo yote. Lakini sio hivyo tu ndugu zangu, bado kuna changamoto pia hata ya sehemu ya matakataka, na hii imekuwa ni sehemu kubwa sana, imekuwa ni changamoto kwa wananchi wa Nyerere na wananchi wa Zagwira. Imekuwa takataka zinajaa katika kila sehemu, lakini hakuna kiongozi ambaye ameweza kuleta muhimili mzuri ili kuweza kutatua hiyo changamoto. Nje na hapo, imeagizwa chama taifa katika mazingira mengine mbalimbali.
Maswali matatu, tumemaliza dakika 3. Swali la kwanza.
Changamoto ya kilimo kata ya Chipaka ndo msingi wetu. Tunaomba utatusaidieje? Pembejeo imepanda gharama mno, ndo changamoto Chipaka inatutesa kwa hasa vijana. Sehemu zingine kuna vijana wanaitana, wana vikundi, lakini hapa wanakuja na tudanganya, tutatengeneza vikundi vikundi vikundi, mwishowe tunafika mwisho.
Ina wananchi zaidi ya 5370 na karibia 79% ya wananchi wanaoishi kata ya Chipaka ni wakulima. Kilimo ndiyo uti wa mgongo wa asilimia kubwa ya wananchi, ukiachana na asilimia chache ambazo wengi wao wanashughulika na ujasiriamali mdogo mdogo. Tutakubaliana na viongozi wa chama lakini pia na serikali ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na mfumo mzuri ambao utakuwa rafiki kwa vikundi vyote vya vijana, wazee, hata akina mama watakaohitaji kufanya kilimo, ili kuweza kuhamasisha hayo mambo, lakini pia waweze kukopesheka kivizuri zaidi katika kuwasaidia waweze kulima kilimo kizuri. Watakopesheka mbolea na pembejeo zingine kama mbegu na mambo mengine mbalimbali, ili tutakapowafuata pia kwenda kusaidia katika mambo mengine kama maendeleo, michango ya ujenzi, muwe tayari mna kipato ambacho mtaweza kushiriki bila kinyongo chochote kile pale.
Sisi vijana wa kata ya Chipaka tunazo changamoto na tunajaribu kujihusisha sana na swala la ujasiriamali, lakini changamoto kubwa ni kwa namna jinsi ambavyo tunaweza kuyumbishwa ili kuweza kupatiwa mikopo. Wewe kama mtiania utakapoweza kukimbiza kijiti cha udiwani, ni kwa namna gani utaweza kutupigania ili tukaweza kupata mikopo ambayo inatangazwa na serikali? Asante.
Pia ni miongoni mwa changamoto ambazo zimenifanya mimi nitangulie mbele yenu ili nipige kelele kwa ajili yenu.
Changamoto ya upungufu au kutokuwepo kwa mikopo kwa vikundi vilivyopo vya kina mama hata vijana imekuwa ni changamoto kubwa sana. Wakati kata zingine, kata ya Tunduma, kata ya Mpande, kata ya Sogea wakiendelea kukopeshwa mikopo wale vijana, kata ya Chipaka hakuna kikundi hata kimoja kwa miaka 5 ambacho kimeweza kukopesheka hata kimoja. Hilo pia limenipa uchungu mkubwa, na ndio maana nimekuja mbele yenu ili kuomba hii nafasi ili niweze kupiga kelele kwa ajili yenu. Lakini sio hivyo tu, nitajitahidi kwa ofisi moja baada ya nyingine, kwa kushirikiana na viongozi wa serikali za mitaa, kwa kushirikiana na mtendaji pamoja na viongozi wa chama, kushauriana ili tuweze kutatua hili tatizo, iwe kwa kutumia wadau walioko ndani ya kata, nje ya kata, hata serikali kwa ujumla, ili tuweze kutatua haya mambo. Lakini pia tutajitoa hata sisi wenyewe, kwani tutajitoa hata sisi wenyewe kuhakikisha kwamba hao vijana pamoja na makundi ya kina mama yanakuwa katika hali nzuri, kama ambavyo tumeendelea kufanya katika mambo mengine ya kielimu, kiafya na mazingira mengine, kama tulivyofanya pale Katete kipindi cha nyuma, tulivyofanya Msongwa, tulivyofanya Zagwira na maeneo mengine. Nimeendelea kufanya hayo kwa sababu ni mdau mkuu wa maendeleo.
Omba kura.
Mjumbe wa mkutano mkuu wa kata, kwa moyo wa shukrani tena uliojaa unyenyekevu mkubwa, kwa kuwa tuna nia kubwa ya kuhitaji maendeleo, naombeni kura zenu zote za ndio, ili niende nikatetee yale ambayo yanawasumbua, mambo ya afya, elimu, masoko pamoja na mazingira mengine mbalimbali. Kwa kufanya hivyo tutakuwa tumetendea haki sisi, vizazi vyetu na watu wengine. Naombeni kura zenu zote za ndio. Asanteni sana.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.